Asante Mbeya Project iliyo chini ya uongozi wa MC Dan FM Mwanakatwe kwa kushirikiana na viongozi wengine na wanachama wa umoja huu wamefanikiwa kufanya ziara katika shule ya sekondari ya Mbeya Secondary School na kukabidhi mahitaji maalum kwa wanafunzi wenye uhitaji. Ambatana nami katika video hii uweze kushuhudia yote yaliyojiri. Mimi ni Fidia Tinga.
Ya wanagrupu wote na umoja wote wa Asante Mbeya Project wameona vema waungane pamoja na kuonyesha upendo katika shule ya Mbeya Secondary School siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 9 2021. Makofi kwa kuonyesha upendo huu siku ya leo hapa. Basi kwa ishara ya upendo, umoja wa Asante Mbeya Project wanakwenda kumkabidhi mwalimu mahitaji haya walioleta hapa ili kwa upendo yaweze kuwafikia wanafunzi. DJ panda hewani wakati wanakabidhi namna hiyo.
Tumeagizwa upendo, tupendane. Amri kuu ni upendo, upendo. Tumeagizwa upendo, tupendane.
Baada ya hayo sasa ninaomba nikabidhi maiki hii kwa tuliowakabidhi nao waweze kuzungumza maneno machache.
Mbeya Sekondari oye! Basi nimesimama hapa na kwa niaba ya uongozi wa shule pamoja na jumuiya ya Mbeya Sekondari kwa ujumla ambayo inajumuisha watumishi pamoja na wanafunzi, na pia kwa niaba ya wazazi na walezi wa watoto hawa ambao hatuko nao hapa, lakini naamini hiki ninachokizungumza na wao pia wanacho. Kwa hiyo ndugu CEO na makamu wako pamoja na Asante Mbeya Project kwa ujumla, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ajili ya moyo huu wa upendo ambao umeuonyesha kwetu na ambao pia umedhihirishwa na hiki ambacho mmekitoa. Tunaamini hata mngetutembelea tu ingeweza kutosha kuonyesha kwamba mko pamoja na sisi na tupo katika mioyo yenu. Katika Kiswahili hatuna maneno mengi ya kuonyesha shukrani zaidi ya neno asante. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na pia tunawaomba kufika kwenu hapa katika siku ya leo isiwe ni mara ya mwisho. Bado tunawahitaji. Tuna watoto kadha wa kadha hapa ambao kwa kuonekana kwenu hapa wengine wamepata changamoto ya kufiwa na wazazi na kupotelewa na ndugu mbalimbali, lakini kwa ninyi mlivyofika mnaonyesha kwamba watoto hao watajisikia kwamba hapa tuna wazazi, tuna ndugu. Kwa hiyo tunawakaribisha hata kama sio kwa kuleta chochote, basi hata kutujulia hali kwa sababu mnapokuja na mnaona mazingira yanavyokuwa, basi nadhani hicho ndio kitawasukuma kwamba mfanye nini zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kama mlivyosema, tunashukuru kwa fedha taslimu mlizotupatia. Tunashukuru kwa hivi vitu ambavyo pia mmetuletea, na tumeweka utaratibu mzuri tu maalum kwa ajili ya kuwapatia wale ambao kweli wote wana changamoto, lakini kuna kuzidiana. Kwa hiyo kuna wale ambao tayari tumesha wa identify, kwa hiyo kuna utaratibu mzuri tumeuweka na tutaendelea kulifanyia kazi hilo. Sio na mengi sana ya kusema, nisije nikaharibu, lakini Mungu awabariki sana kwa hili mlitenda. Karibuni tena Mbeya Sekondari, tunawashukuru sana.